Samehe sana kwa wale ambao wataona kama nawakwaza, lakini washabiki wa timu ya Simba waliwahi kupata ajali hapa. Simba oye! Wala. Sasa ndio mfano. Na hapo ndio mfano mzuri. Wale ndio mfano mzuri bwana. Waliwahi kupata ajali bwana. Walipata ajali hapa wakaja. Emergency yako hii, ndugu mkurugenzi, ndio iliyosaidia kusave maisha ya watu. Sisi mpaka wanaondoka hapa hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa amefariki. Kulikuwa na watu kama watatu nafikiri wanne wale walikuwa, mmoja amepata shida hii nani ilichomoka. Na mwingine alikuwa amepasuka mfupa kwa ndani, ambao kwa sababu ya kukosekana kwa baadhi ya huduma hizi ambazo sasa zinakuja kufanyika saa hizi baada ya kuletwa bilioni 1, ili tulilazimika kuwapeleka wale watu kwa transfer wakaenda Muhimbili na wengine wakaenda Mloganzila ili waweze kupata matibabu zaidi. Lakini manake ni kwamba tulisaidia kusave maisha ya wana Simba hapa. Haya makofi inaonyesha kwamba Simba nao wapo. Wala, Simba bwana, Simba wakishinda goli moja wanavua na nguo kabisa. Sasa hatari sana. Hatari sana. Wakishinda goli 6 sio ingekuwaje? Naona wangekuwa mwisho. Lakini kwa kweli ni mambo mazuri sana na furaha inazidi. Lakini kwa kweli tunawapongeza sana kwa kufanikiwa kuingia hatua nyingine ya makundi. Hii ni ushindi mkubwa sana kwa nchi yetu na sisi tunatakia kila la heri, kwa sababu mchezo ndio ambao inatupa heshima nchi yetu. Lakini pamoja nao pia kwa sababu kama unavyojua eneo hili ilikuwa ikitokea maajali hayo yote, basi miili lazima ipelekwe Tumbi au wakati mwingine tulikuwa tunapeleka Bagamoyo, na hata wakati mwingine tulikuwa tunaomba hifadhi ya wenzetu wa jeshi hao watusaidie. Lakini sasa hivi alhamdulillah mambo yako vizuri, na majengo mengineo mengi ikiwemo hata jengo la kusubiria wale ambao wanakuja kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wao, na pia tumewekea kibanda kizuri pale, na mkurugenzi kwa mapenzi yake makubwa amewekea na TV, japo kwamba watu wa mwenyekiti wangu wa halmashauri wanatumia TV ile kwa ajili ya kuangalia mechi za Simba na Yanga. Wake kama jana Simba wanacheza wamejaa watu tu. Mpaka wanashangaa sasa goli likifungwa sasa. Mpaka wagonjwa wetu kwa wanashtuka nao. Vipi? Wake hawajui hata kama eneo hili linatakiwa ni eneo wanasema lile jeshini wanasema ni quiet please. Maeneo yale ambayo yanatakiwa utulivu. Lakini ndio raha zenyewe. Ndio maendeleo bwana Mama Samia amewaletea wananchi. Kibanda kile. Basi wanaangalia na mpira, mambo yanaendelea vizuri. Lakini halmashauri yako ya Chalinze kwa kweli inaendelea kuishukuru sana serikali kwa jinsi ambavyo tunaendelea kushirikiana. Serikali imetuletea zaidi ya bilioni 5 katika hospitali yetu hii ya wilaya, ikiwemo bilioni 1.2 ambayo imetusaidia kujenga hiki kituo chetu au hii emergency, jengo hili la emergency na vifaa vyake vya ndani. Lakini pia sasa tunapozungumza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeletewa bilioni nyingine 1 kwa ajili sasa awamu ya pili ya ujenzi wa hili jengo. Mnavyoliona hili linaweza likaonekana kama limekamilika, lakini katika vile viwango vya kimahitaji bado liko katika ujenzi. Kwa hiyo serikali imeendelea kuleta pesa, na mimi binafsi yangu kwa niaba ya wanachalinze wa Tanzania niendelee kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa yeye kutenga na kuamua kwamba pesa hizi ziende huko. Unajua mimi kama mbunge shughuli yangu mimi ni kwenda kuomba pesa pale katika Bunge la Jamhuri ya Muungano. Bunge la Jamhuri ya Muungano likiongozwa na Spika Tulia Ackson, kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba bajeti inaombwa na wanachalinze inawekwa katika mstari. Mwenye kutafuta fedha na kuhakikisha kwamba fedha zinafika Chalinze ni Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa nataka nitumie nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Chalinze na Watanzania ambao ndio watumiaji wakubwa sana wa hospitali yetu hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli, kwa dhati kabisa.
Kwa sababu tunaungwa mkono na jamii ya Watanzania na watu wa Msoga, watu wa Chalinze ni sehemu ya jamii ya Watanzania ambao wanaiunga mkono benki hii. Kwa kwenye swala la maendeleo ni lazima turudishe kwa jamii. Hatuwezi kufanya mengi, lakini angalau tunarudisha kidogo kwa jamii, na kwenye kurudisha kwa jamii tunaonyesha pia mfano wadau wengine kwamba tumefanya, basi na wengine watakuja. Kwa hiyo niseme kwa niaba ya uongozi wa benki ya NMB, sisi kama wadau wa maendeleo tumesema tusibaki nyuma.
Inapokuja kwenye swala la maendeleo tusibaki nyuma, tuwe sehemu ya suluhisho. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ni faraja kwa benki ya NMB kushirikiana na serikali katika kuboresha huduma za afya na elimu kwa wilaya ya Chalinze na hususan kwa hospitali yetu hii ya Msoga pamoja na shule zetu za msingi Mwetemo na Masani. Na kwa leo bila kupoteza muda, kwa leo tunaenda kukabidhi muda sio mrefu vifaa ambavyo ni vitanda 5 na mashuka 100 kwa ajili ya hospitali yetu hii ya Msoga. Lakini pia tunakwenda kukabidhi, Mheshimiwa mgeni rasmi, madawati 70 kwa ajili ya shule ya msingi Mwetemo, lakini pia madawati 50 kwa ajili ya shule msingi Misani. Mheshimiwa mgeni rasmi, vifaa hivi tunavyokabidhi leo ni moja ya ushirikiano wetu katika kuleta maendeleo ya jamii, na sisi kama benki inayoongoza Tanzania, kama nilivyosema, tunaona tunao huo wajibu wa kurudisha kwenye jamii, kwa maana jamii pia imekuwa ikiunga mkono benki yetu hii ya NMB. Na huu sio mwisho wetu wa kuendelea kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto mbalimbali katika sekta ya afya na elimu kwa wilaya ya Chalinze na maeneo mengine ya Tanzania. Kwa taarifa tu mgeni rasmi, sisi kama benki ya NMB tukipata faida kila mwaka tunatenga angalau 1% ya faida tunaipata kuhakikisha narudi kwenye jamii, kwenye maeneo hayo ambayo nimekueleza hapo, kwa maana maeneo ya afya, maeneo ya elimu.